Tumekutana hapa leo kwa ajili ya Baraza la wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tuna mada kuu mbili. Moja ni kupitia mwaka wa fedha wa mwaka jana 2016/17 kuangalia mambo ambayo wizara imeyafanya kulingana na bajeti tuliokuwa tumetengewa. Lakini pia leo tutapitia bajeti ya mwaka huu ambayo mwaka huu wa fedha ambao unakuja 2017/18 ambayo tutaiwasilisha rasmi bungeni siku ya Jumatatu. Lengo la kikao hiki ni kupitia malengo ambayo tumejiwekea kwa ajili ya mwaka ujao, lakini vile vile kulingana na fedha au rasilimali ambazo wizara imepata. Lakini katika baraza la leo pia tumepata viongozi wapya. Tuna katibu ambaye ni Bwana Mugabiro Murobi amechaguliwa, na mwingine ni Bi Asia Amdani ambaye ndio amekuwa naibu wake. Vile vile katika kikao chetu cha leo tutatoa zawadi kwa wafanyakazi bora kutoka idara mbalimbali, lakini vile vile kwa mfanyakazi bora wa wizara. Na kwa ufupi niliona tu tuseme hayo, lakini katika kikao cha baraza la leo itakuwa ni nafasi pekee pia ya kujipima na kupokea pia maoni na ushauri kutoka kwa wafanyakazi ambao ni wawakilishi, ni wajumbe wa baraza ambao ni wawakilishi wa wafanyakazi wengine ambao hawapo hapa. Kwa hiyo lengo la mkutano wetu wa leo ni huo, na tumepata bahati ya kupata wajumbe kutoka TUGHE mkoani, lakini vile vile na wawakilishi wa TUGHE taifa na kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ambao wanashughulikia masuala ya wafanyakazi. Kama mnavyofahamu ni kwamba wizara yetu ina dhamana kubwa ya diplomasia ya uchumi. Na diplomasia ya uchumi ni kwamba inagusa sekta zote. Tunapozungumzia reli ya kati, hii standard gauge, wizara yetu imefanya kazi za awali. Kama mnavyofahamu, kabla mikataba yote haijasainiwa, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ndio mlango wa kwanza wa kuingiza fursa nchini, lakini zinapoingia hizo fursa, sekta husika ndio inafanya kazi ya kuzisimamia. Kwa hiyo unapozungumzia swala la uchumi wa viwanda, swala la utalii, unapozungumzia biashara na uwekezaji, unapozungumzia kila kitu ndani ya nchi, hata sekta ya afya na elimu, wakati mwingine unagusa ushiriki wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Sisi ndio watafutaji wa fursa nje, zikisha kuja hapa tunazitawanya kwenda kwa sekta husika. Kwa hiyo wenzetu ndio wanazitekeleza na kuzisimamia. Kwa hiyo labda nikisema hivyo nafikiri utakuwa umeelewa tunapozungumzia diplomasia ya uchumi inagusa kila sehemu, kuanzia kilimo, viwanda, biashara, utalii, elimu na maeneo mengine mbalimbali. Swala la zoezi la serikali kuhamia Dodoma ni utaratibu na mkakati wa kiserikali, kwa hiyo sitopenda kulizungumzia hapa. Lakini kimsingi ninachoweza kusema ni kwamba wizara tayari imeshahamia Dodoma, lakini baadhi ya wafanyakazi wanaendelea kubaki hapa kwa muda kwa sababu baadhi ya balozi ambazo wana uwakilishi wao hapa nchini wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na uwakilishi mzuri bila kuathiri zoezi letu la kuhamia Dodoma, baadhi ya wakurugenzi na wafanyakazi wako hapa Dar es Salaam, lakini uongozi wa juu wa wizara pamoja na wawakilishi kutoka idara mbalimbali pia wako Dodoma tangu mwezi wa pili mwaka huu.